OSTV kwa ajili yako.
Tanzania. Karibu tena katika viwanja vya Mashujaa Park. Leo ni siku ya pili, siku ya kufunga gulio, na hapa tuko na mwanadada Faiza Ally, mwanadada ambaye leo ni mgeni rasmi siku ya gulio ambayo imedhaminiwa na MBC. Dada Faiza, habari ya kazi?
Nzuri sana.
Habari ya siku nyingi.
Salama kabisa.
Karibu Mtwara, Tanzania.
Asante sana, nashukuru.
MBC wamekuchagua wewe kuwa mgeni rasmi katika siku ya gulio leo, binafsi unajisikiaje?
Najisikia furaha sana, nashukuru sana, nimepata heshima kubwa.
Ndio.
Nashukuru watu wa Mtwara, namshukuru Hellen, nashukuru MBC, natumaini wataniita tena, maanake nimeenjoy sana.
Yeah.
Yeah.
Hellen ni mdada ambaye amekusanya wanawake wengi sana. Ukizingatia hapa Mashujaa Park asilimia kubwa wafanya biashara ni wanadada ama ni wanawake. Wewe ukiwa kama mwanamke kama Hellen jinsi alivyo, wewe unashukuliaje idea ya Hellen?
Idea yake ni nzuri sana.
Ndio.
Nilikuwa naongea na wawakilishi wake, nikawaambia naomba mnifikishie ujumbe wangu kwamba hii ni huge idea. Ningependa waendelee kushikamana kwa pamoja, waifanye kwa ukubwa zaidi ili ije kufika wakati wana connect na wafanyabiashara sio wa Mtwara peke yake ila na mikoa tofauti tofauti. I'm very sure baada ya hii watu wengi mikoa mingine wataona na watafanya, which is very big. Unapofanya kitu kizuri watu wakaiga ni jambo zuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo big up kwa Hellen, nampongeza sana na napongeza sana wanawake wa Mtwara kwa sababu nimekuwa inspired na wao sana.
Ndio.
Na kikubwa nilichowaambia kwamba unajua, kwa mfano kama Dar es Salaam ni mji mkubwa na watu wanaangalia sana social media, lakini social media haina uhalisia.
Yeah.
Lakini hapa sasa hivi tulipo ndo sehemu yenye uhalisia. Kwa hiyo niwatie moyo waendelee kufanya kwa nafasi yao waliokuwa nao bila kujali wengine wako juu kiasi gani. Na pia unapomwangalia mtu, kama unapoamua kumuita mtu role model wako, inabidi ujue alipoanzia, alipotoka na alipofikia. Kwa hiyo sio kila mtu akumwangalia. Kwa hiyo mimi nimemwona Hellen kama ni mtu ambaye kwa namna moja pamoja na ukubwa wangu ulionao kani inspire sana kufanya hichi kitu alichokifanya. So kwa wanaomtazama na ambao wanashirikiana naye wasiangalie nje. Unajua ukiangalia nje una miss kilichopo ndani. Kwa hiyo kila kitu kinachoanza kwa udogo kifanywa vizuri kitakuwa kikubwa. So nawapongeza sana, I'm very proud na wanawake wote Mtwara. Yeah.
Yeah, asante sana dada Faiza. Lakini kwa kumalizia tu, wapenzi watazamaji wa OSTV Tanzania watapenda kujua kutoka kwako, kusikia kutoka kwako jinsi ambavyo Mtwara unaitazama kifursa, Mtwara ambavyo unaitazama kibiashara pamoja na mwamko wake wa kiuchumi. Wewe unaonaje?
Yani again niko tena surprise na Mtwara. Unajua unaposikia sehemu hauichukulii kwa ukubwa, ukizingatia sisi tumetoka kwenye mji mkubwa. Kwa hiyo unahisi kama Mtwara ni sehemu ndogo ambayo matarajio yake yanakuwa tofauti na niliyoyakuta. Kwa kweli, kwanza mji kama mji wenyewe nimeupenda, ni mji mzuri sana. Pia naweza kuambia watu wa mikoa tofauti kwamba ni sehemu nzuri pia ya kupumzika. Na nafikiri fursa za kibiashara ni nyingi, na katika kila mkoa ambao ni mdogo lazima kuwe na fursa. Kwa hiyo watu wasing'ang'anie sana Dar es Salaam, watu watoke mikoani, nafasi ziko nyingi za kufanya kazi. Yeah, kwa hiyo Watanzania je kuangalia Mtwara pia. Yeah.
Mpenzi mtazamaji wa OSTV Tanzania, kama unavyoshuhudia mambo ya mtaradadi, na leo ndio siku ya kufunga gulio Mtwara Tanzania 2020, ndio tunafunga gulio kwa sali kama uliona toka siku ya jana mpaka siku ya leo mambo yalikuwa yamewaka, yalikuwa kimewaka hapa Mashujaa Park Mtwara Tanzania. Ndio tunafunga gulio toka siku ya leo, kama unavyoshuhudia toka jana tuko na OSTV mpaka sasa tunakufunga gulio. OSTV bado iko pamoja na wewe ili uendelee kuona matukio yote ambayo yataendelea na ambayo yataendelea hapa Mtwara Tanzania. Baki OSTV, na jinsi ya kubaki ni aina moja tu.
Subscribe YouTube channel yetu, lakini follow page yetu kwa Instagram, like page yetu kwa Facebook inapatikana kwa jina la OSTV TZ. OSTV ni kwa ajili yako. Asante sana Dr. Faisal ambaye uko nyuma ya kamera, lakini bosi wangu Muhawa Hansa unaniwezesha kusimama hapa mbele. Asante OSTV. OSTV ni kwa ajili yako.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.